Kidogo, songa kidogo. Songa kidogo. Akuja mbele kidogo.
The sword salute signifies loyalty to the nation and respect for authority. This is an illustration that the officers today are expected to lead, to plan, and to inspire.
Afande, twende juu. Naomba tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Tupige makofi.
Nchi yetu.
Makofi.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu. Amiri Jeshi Mkuu.
Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Bawandi.
Karibu.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu Mheshimiwa Rais. Tunayo furaha unapotutembelea.
Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya.
Asante sana. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais, naomba tubakie tumesimama wima kwa wimbo wa taifa na vile vile wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kilea Ndulu. Karibu Mheshimiwa Rais. Na hapo hapo gwaride ndogo la kubeba jukwaa yake Mheshimiwa Rais linaondoka uwanjani likiwa linaongozwa naye Sergeant Isaac Cheboi Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Confirm ni gani? Tunaienzi sana katika chuo hiki. Idara ya magereza imepata uungwaji mkono mkubwa kutoka katika serikali yetu tukufu, ikiwa maafisa wa magereza wameweza kuandaliwa mavazi mazuri kabisa kama vile mnaona hapa uwanjani.
Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais amemaliza kukagua gwaride, parade commander amemwomba ruhusa Kuwaleta waliofanya bora zaidi katika vitengo mbalimbali, na hapo baadaye kulitembeza gwaride katika mwendo wa polepole, kwa lugha ya Kimombo slow march. Kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Amos Prutoi Mustafa. Kikundi cha 12 Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Inspector Prisons Joseph Mwenda Nyamu. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Martin Wanyama. Kikundi cha 13 kinaongozwa na Inspector Prisons Ernest John Macharia. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Lawrence Mukhwana.
Tano kutoa heshima kwako kinaongoza naye Chief Inspector of Prison Simon Muridhi Njeru. Mwalimu wa kikundi Sajini Edwin Kirimi Kirema.
Kikundi cha pili kinaongozwa na Inspector Prisons Robert Kipsang. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Milan Rotich. Kikundi cha tatu kinaongozwa na Inspector Prisons Peter Mwangi Kamau. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Edwin Odhiambo. Mheshimiwa Rais, kikundi cha nne kinaongozwa na Inspector Corporal Martin Wanyama. Kikundi cha 13 kinaongozwa na Inspector Prisons Ernest John Macharia. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Lawrence Mukhwana. Kikundi cha 14 kinaongozwa na Inspector Prisons David Loktuman. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Sami.
Cha 17 kinaongozwa naye Inspector of Prison Nicholas Kutu. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Christopher Ligalam. Kikundi cha 18 kinaongozwa naye Inspector of Prison Saddam Mohamed. Mheshimiwa Rais, zamu ya kikundi cha 19 kinaongozwa naye Inspector of Prison Methusela Odonga. Mwalimu wa kikundi kinatoa heshima kwako chini ya uongozi wake Chief Inspector of Prison Seli Kakurutiang. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Francis Sajini Stanley Korir Kaino. Asante Mheshimiwa Rais kwa kukubali heshima zao kwako.
Idara ya magereza pia imeweza kunufaika na ile kinaitwa institutional housing.
Sio mwingine bali ni Superintendent of Prisons ambaye vile vile ni naibu wa CIA katika chuo hiki cha magereza. Afisa mwenye tajriba kubwa kafanya Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza kimya kimya. Hawaongei hawa, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200 Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la
Gwaride hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili.
Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Wala usipate tabu, tulia tuli kitini, tukueleze taratibu, furaha yetu moyoni. Vijana tuko tayari taifa kutumikia. Ahadi zako ni wazi, Wakenya twajionea. Wengi tumepata kazi, vijana twafurahia. Twaapa kuchapa kazi, wala hatutozembea. Vijana tuko tayari taifa kutumikia. Tutachunga, tutalinda wafungwa magerezani, kunyorosha waliopinda, maadili siwe duni. Lengo letu magereza kurekebisha na haki, jamii yenye mwangaza kuijenga bila dhiki, haki kuitekeleza, uhalifu kudhibiti. Vijana tuko tayari taifa kutumikia. Kiapo tumeshakula, hadharani tumekiri, daima tutolala, tutafanya kazi kweli, popote pale mahala, kwa heri ama kwa shari. Vijana tuko tayari taifa kutumikia.
Tuwapigie makofi.
Mimi ni mwana Kenya daima, sitaiacha kamwe nchi yangu. Hakika nimeamua kuilinda. Tuwajibike sote, tujenge Kenya. Kenya, oh, Kenya, Kenya, oh, Kenya, Kenya, oh, Kenya, Kenya, nchi yangu. Naipenda sana Kenya, nchi nzuri, na usalama tuimarishe. Kenya yetu mbele, tuilinde Kenya, wajibu wetu kuiendeleza nchi yetu. Na kilimo tuimarishe. Kenya yetu mbele, tuilinde Kenya, wajibu wetu kuiendeleza nchi yetu. Hatutaki migawanyiko. Kenya yetu tumekataa kabisa. Na ukabila.
Makofi ya Mheshimiwa Rais.
Tumekataa kabisa. Kenya yetu tumekataa kabisa. Kenya yetu tumekataa kabisa. Magharibi na mashariki, kusini na kaskazini. Kenya yetu ni moja, tuwe kitu kimoja, tuungane sote, tujenge Kenya. Nchi yetu Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote. Kenya yetu ni moja, tuwe kitu kimoja, tuungane sote, tujenge Kenya.
Nawashauri msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Ninyi ni Wakenya. Nimesema hapa ya kwamba katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization na maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tumesema lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Haiwezekani tuweze kuyakamilisha yale yote ambayo tumepangia na tumekadiria kama hatutakuwa na umoja wa kitaifa, kama hatutapenda nchi yetu, kama hatutajiamini kama Wakenya na kupenda taifa letu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawauliza vijana, wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakisii, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Kwa sababu unity in diversity is what will make our country grow, is what will make our country make the necessary steps. Nawauliza vijana wa taifa letu la Kenya, nyinyi mliosimama mbele yangu na wale wasio hapa, mujiamini, tuamini taifa letu la Kenya na tujue taifa letu la Kenya ni nyumbani kwetu sote. Together, tukishirikiana pamoja, tutashinda kama Wakenya. Mnapochukua nafasi yenu katika ujenzi wa taifa letu la Kenya, mjue ya kwamba vile tumefanya hapo nyuma kuhakikisha kwamba officers wetu wote katika sekta hii ya usalama wanapata haki yao kulingana na mchango wanaotoa katika kulinda mali na maisha ya taifa letu la Kenya. Nimesema ya kwamba June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni, na sababu hiyo ndio tumetoa pesa kama serikali kujenga upya nyumba za officers wetu kuishi. Nyumba 5,000 za kwanza zinaanza mwaka huu, na ndani ya miaka 4 ijayo tutakuwa tumejenga nyumba 28,000 kuhakikisha kwamba officers wetu katika sehemu zote za taifa letu la Kenya wanakaa katika makazi yanayofaa. Niwashukuru sana kwa mchango wenu katika upanzi wa miti katika taifa letu. Idara ya Correctional Services, prisons hasa, wamechangia sehemu kubwa kwa miche ambazo zinatumika katika upanzi wa miti. Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu target yetu ni kupanda miti Milioni 800 kati ya sasa na Disemba mwaka huu, na wizara ambayo inahusika na mambo ya misitu ndio itaongoza kazi hiyo, tukijumuisha serikali nzima, serikali ya kitaifa ikiwemo serikali ya kaunti na Wakenya wote katika sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. I am delighted to join you today as we celebrate the achievement of 3,862 officers, young men and women who have successfully completed 9 months of rigorous training. This auspicious occasion underscores the government's firm commitment to strengthening and transforming our criminal justice system into one that upholds the rule of law, protects rights, and advances progressive reforms to enhance public safety. As the country's latest cohort of recruits, you are joining a disciplined service whose mandate extends beyond the safe custody of prisoners. Your duty is to strengthen social order, support the administration of justice, and help build safer communities across our republic. This remains the cornerstone of our national security and service delivery. As you are aware, we have embarked on an ambitious national transformation journey in our plan to transform Kenya into a first world economy. Critical to this journey are three very vital enablers: education and human development, unity and patriotism, and of course, peace, stability, and security. It is on this third enabler of peace and security where you as prison officers play a critical and indispensable role by ensuring the safe, human, and secure custody of offenders, maintaining order within correctional facilities, and supporting the rehabilitation of those entrusted to your care. You form a vital pillar of the national security architecture. Your vigilance, discipline, and professionalism help prevent threats from taking root, reinforcing public confidence in the justice system and contributing directly to a peaceful and stable Kenya.